Kazi yangu ya kwanza katika ziara ni kuweka jiwe la msingi kiwanda hiki, na nashukuru sana, namshukuru ndugu yangu Mneki Mheshimiwa kwa kupata wazo la kujenga kiwanda hiki. Kiwanda hiki, ndugu wananchi, hakitaweza kuwachukua wote, lakini kitatoa ajira kwenu. Kwa hiyo ombi langu kwenu wote muone kwamba kiwanda hiki ni chenu, mkilinde. Hujuma yoyote isitokee katika kiwanda hiki, kwa sababu kiwanda hiki kwanza, nimekabidhiwa boksi hapa ambalo limebeba jina la kijiji chenu na wilaya yenu, na boksi lile halitauzwa hapa tu, itauzwa ndani ya Tanzania lakini na nje ya Tanzania. Kwa maana hiyo watu wengi watapata kujua kwamba mpo na mna kiwanda cha kuzalisha chaki. Kwa hiyo kiwanda ni chenu, naomba mumsaidie kukilinda, msifanye hujuma, ili kiendelee kuzalisha, kikue, kitanue uzalishaji, ili wengi zaidi muweze kuajiriwa hapa. Mimi kama nilivyosema, niko hapa toka juzi. Nimepata fursa ya kuzungukia baadhi ya maeneo ya uwekezaji. Nimetembelea kiwanda cha chaki, lakini nimekwenda Viewpoint kuangalia bonde la Mto Mara tutakakolima miwa yetu, lakini tutakakojenga kiwanda chetu. Kwa hiyo nami nina pongezi maalum au pongezi mahsusi. Pongezi hizi kwanza ziende kwa ndugu yangu Tobias Raya ambaye ni mjumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa ya Chama cha Mapinduzi kwa kujenga kiwanda cha chaki. Kiwanda hiki kimeweza kutoa ajira, lakini kwa ukubwa niliouona kitaweza kutoa ajira zaidi. Lakini jingine kubwa alilolifanya ni kupunguza matumizi ya pesa ya serikali kununua chaki nje ya nchi yetu. Chaki sasa zitakuwa zinazalishwa hapa Tarime na zitauzwa ndani ya nchi, lakini pia nje ya nchi. Kwa hiyo niombe mumunge mkono jitihada zake hizo ili aweze kuzalisha zaidi na zaidi.
Mimi naitwa Tobias Raya, ndio mkurugenzi wa kampuni ya utengenezaji wa chaki. Lengo lililotupelekea au kutusukuma kuanzisha kiwanda hiki ni sababu kuu tatu. La kwanza ni kuitikia agizo, mwelekeo wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Joseph Pombe Magufuli ya kuifanya Tanzania kuwa nchi ya viwanda. Hilo la kwanza. La pili, tunaongeza ajira kwa Watanzania. Na la tatu, tunasogeza bidhaa au uhitaji huduma karibu na wahitaji na watumiaji wa chaki.
Okay. Majina yangu naitwa Elias Ntirukungwa, mkurugenzi wa halmashauri ya mji wa Tarime. Kwanza kabisa niseme kwamba ninao furaha kubwa sana kwa ajili ya huu mwekezaji Bwana Raya ambaye ameamua kujenga kiwanda cha kutengeneza chaki katika halmashauri ya mji wa Tarime. Kama mnavyofahamu, serikali ya awamu ya tano inaongozwa na Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli ni serikali ambayo imeingia madarakani ikiwa na vision kubwa kabisa ya kuanzisha viwanda katika nchi yetu. Kwa hiyo kiwanda hiki ni miongoni mwa juhudi kubwa ambazo sisi kama serikali ya halmashauri ya mji tumefanya kwa ajili ya kuwezesha kuweka hiki kiwanda katika halmashauri ya mji wa Tarime. Kiwanda hiki kwanza kitakuwa na faida kuu kama tatu. Moja, kutakuwa na makusanyo ambayo tutapata sisi kama halmashauri. Kuna kitu kinaitwa service levy ambacho kila viwanda vyote vilivyo ndani ya halmashauri ya mji vinatoa asilimia 0.3 ya makusanyo yote, ukiondoa VAT kutoa kwenye yale makusanyo yote kwa mwaka ambayo wanatakiwa kutoa kuchangia katika halmashauri kama kodi. Kwa hiyo tunatarajia kabisa kwamba baada ya hiki kiwanda kuanzishwa, halmashauri itaanza kupata fedha kutoka kwenye makusanyo yatakayopatikana kwenye kiwanda hiki.
Sisi kama Chama cha Mapinduzi, chama kinachotawala, tunasihi tu wananchi wale wenye uwezo waendelee kuweka viwanda. Na kwanza tunampongeza Mneki Raya kuanzisha kiwanda chake hiki cha chaki, kwa sababu hata wananchi, hata vijana watapata ajira. Tunaomba hata wale wengine ambao sasa wana uwezo wa kuweka viwanda vidogo vidogo waendelee kuweka, kwa sababu sera yetu inasema viwanda vidogo vidogo ndio itatoa hata umaskini, kwa sababu watu wanapoajiriwa hapa watakuwa wanapata mahitaji yao na watu watakuwa wanajiendeleza kimaisha. Naomba tu wananchi na wale ambao wanajiweza hata wilaya Tarime na Rorya na Tanzania nzima kwamba wale ambao wana uwezo waweke viwanda vidogo vidogo. Hata kwa mfano unaona watu wanalima viazi, mtu anaweza kununua tu hata mashine ya kusaga viazi hapa, anatengeneza biskuti. Watu hizo ni ajira mojawapo, na tuwaombe tu sisi kama waandishi wa habari muendelee kutusaidia kuhamasisha ili watu wengi wajenge viwanda vidogo vidogo ili wananchi wapate ajira na vijana sasa wanaweza kupata ajira.